Kupitia 0753657787. Mwanzo kabisa mapicha safi anaita The Suspicious Housekeeper. Hii ni episode ya kwanza na The King of Fingers DJ Six Fingers. Anamwambia unaweza kufanya chochote ambacho unaambiwa ufanye. Huyu mtu alikuwa anaulizwa, anasema ndio. Hatukumuona muulizaji ni nani, lakini mtu huyu tu alikuwa anaulizwa.
뭐든지
Haijalishi ni kitu gani ambacho umeambiwa ufanye, unaweza kufanya? Anasema ndio. Kwa hiyo chochote ambacho unaweza kuambiwa unafanya, anasema ndio. Huyu muulizaji anaambia kwa hiyo unaweza kuua mtu?
사람도 죽일 수
Akaulizwa hivi, lakini huyu aliyeulizwa alikaa kimya. Sasa moja kwa moja tunapelekwa katika sehemu ambapo kuna tukio fulani lilikuwa limetokea siku ya leo. Leo inaonekana kuna mtu alikuwa hapa amepoteza uhai, yani kuna mama mmoja alikuwa amekufa katika sehemu hii. Sasa wageni waalikwa mbalimbali waliokuwa wameweza kupewa taarifa ya msiba walifika kwa ajili ya kuweza kuja kutoa pole katika sehemu hii. Alikuwepo baba wa familia ambaye alifiwa na mke wake. Sasa anaambia mwanamama, sikujua kama ungelikuja, ila nishukuru kwa ujio wako.
와줬네.
삼가 주의를.
Binti anasema samahani sana kwa losi ama kwa losi ulioipata manager. Huyu ni manager wake wa kazi.
아,
Jamaa anasema basi ni vyema. Akamchukua huyu binti kumtambulisha kwa familia yake. Huyu bwana alikuwa na watoto wake wanne. Sasa msalimieni, huyu ni mfanyakazi wangu, yani ni mtu wa chini katika shughuli kule.
일하는
Akajitambulisha binti anaitwa Yunso huyo. Lakini watoto wa familia hawakuonyesha ushirikiano kwa mwanamama huyu. Basi binti akarudi kwa wenzake, uko salama? Nilikuwa na wasiwasi labda pengine ungepata shida pale.
었나?
Vipi, kuna kitu kimetokea huko?
아니요.
Ambe hamna.
그냥 감기
Anajisikia mafua tu. Mara kuna mtoto anakuja, baba. Mtoto mdogo wa mwisho wa huyu bwana alikuwa anakuja huko analia akimuita baba yake.
왜 그래?
Eti una shida gani hii Guli? Mtoto anaitwa Guli. Eti mimi ni mtoto yatima. Kuna mtu ameniita mimi mtoto yatima nisiyekuwa na mama. Ha?
그래.
Nani amekuita hivyo?
그래.
Guli, hapana.
근데 네가 왜
Utakuwaje yatima wakati una sisi? Sisi tuko hapa, nani akakwambia ni yatima? Mama, Guli tafadhali nyamaza. Dada yake alikuwa anambembeleza. Mara kaja anti yake, Guli. Huyu ni mama yake mdogo. Guli, angalia, nimetafuta mdoli unaoupenda siku zote. Hebu kamata kwanza Guli.
니네 집 잖아.
Si ulikuwa unaendana na yeye eh? Ilikuwa ni suitcase ndio maana imechukua muda mrefu huu.
가지고
Eti nimefanya kitu kizuri eh? Si unaupenda huu mdoli eh? Hem, kamata kamata. Lakini mama yangu ndo alikuwa ameutengeneza huu mdoli kwa ajili yangu. Mama. Basi Guli akalia sana, maskini Mungu, akimlilia mama yake. Mtoto huyu ambaye anamuita Hieguli ndivyo alivyokuwa. Ambaye acha kulia Hieguli. Analia maskini Mungu akimlilia mama yake. Mtoto alikuwa ni mdogo tu, lakini ndo hivyo. Huyu bwana ndo alikuwa kama baba wa familia, akiangalia watu mbalimbali ambao walikuwa wamefika, especially yule binti ambaye alikuwa ni mfanyakazi wake ama ni mtu wa chini kule ofisini kwake.
은 선배 복잡해져.
Ambia Sangchul, basi atakwenda kupata wakati mgumu sana. Hii itaenda kwenda kueffect project zote ambazo tunafanya. Ufikirii hilo Soyun?
그러게요.
Ambaye sifikirii kama itakuwa hivyo kwa sasa, lakini
은 부장님 게
kwa kuwa yeye ni manager na ni baba wa watoto wanne, anaweza jinsi ya kuendesha familia yake na kampuni ikaenda vizuri labda pengine. Basi mama ambaye alikuwa ameweza kupoteza uhai anaitwa Wo Sunyanga. Mama Wo Sunyanga ndiye alikuwa amepoteza uhai. Sasa wanasema ni 49 days later, yani siku 48 baada ya kifo na maziko ya yule mwanamama. Leo kuna mtu mmoja ama yule mama ambaye tulimuona mwanzoni kabisa alikuwa akipewa masharti, akiulizwa kama anaweza kufanya kitu chochote akifika katika mitaa hii. Asubuhi na mapema kabisa, yani asubuhi anaonekana kufika sehemu hii, yuko na koti lake, amevaa koti freshi, na pia alikuwa ameweza kushikilia kijibegi fulani ama kihandbag fulani ambacho alikuwa nacho. Anaangalia muda, ilikuwa ni saa 12:30. Basi alisimama hapo getini, katika geti la nyumba moja nje kidogo. Wakati huku upande wa pili mtoto akiwa amelala aliamshwa na kengele. Sasa anaamka haraka haraka, ni kwenye familia ya yule mama ambaye alifariki, yani familia ya yule bwana ambaye pia mke wake alipoteza uhai. Binti huyu akaamka, maana ndo alikuwa mtoto wa kwanza. Sasa nenda kuangalia, chakula hamna. Takiwa waweze kufanya mchakato ili waende shule, wajipikie wenyewe, wale vyombo vichafu, kila kitu kimekaa shagalabagala. Basi huyu mtoto wa kike ambaye ndo alikuwa mkubwa, kabla ya kwenda shuleni Anaandaa vitu kwa ajili ya wadogo zake na kwa ajili yake pia. Sasa anajitahidi angalau aoshe hata vyombo, anashindwa pa kuanzia maana pamekuwa vurugu mechi. Lakini ghafla akaona kulikuwa kuna mgeni nje ya nyumba. Akashindwa kuelewa alikuwa ni nani.
아,
Mara anambia ujinga gani Hegul?
안 빨았어?
Sasa kwa nini hujanifulia uniform zangu za basketball?
바로 곧 중간고사라.
Eh? Ambaye sasa mimi naenda shuleni sasa hivi kuna mtihani, hakuna chochote cha kula. Anaambia subiri kidogo.
아,
Dada yeye ndo mkubwa, kwa hiyo ndo hivyo wanampelekesha kidogo.
아니라
Mimi friji.
작년으로 좀 제대로 못하.
Yaani huwezi kujiona kama mkubwa dada. Ambaye una shida gani? Wewe huoni kama niliandaa jana usiku? Basi ndo hivyo, alijua kuna mgeni. Sasa wewe angalia mavyombo machafu makila kitu. Sasa binti akaja huku kwa ajili ya kuamsha mdogo wake mwingine. Binti wanamuita Hiagul. Akaja kumwamsha mdogo wake wa mwisho ambaye akaja kumwamsha Hiagul mdogo. Kamwamsha, mtoto akashikilia sweta ile. Amka, unatakiwa kwenda shuleni. Nipe hilo sweta linanukia harufu ya mama, nipatie.
항상
Ambaye basi nakuwekea hapa.
자, 주문.
전자비빔밥.
난 바베큐.
Kila mtu anaagiza anachokitaka.
갈비. 해결은 뭐 할래?
Vipi kuhusiana na Hegul? Nataka hiyo hiyo. Hiyo hapo. Kwenye TV alikuwa anaona. Sasa kaagiza kitu kiko kwenye TV, akamwambia nini?
심해줘.
Sasa nitengenezee mimi hiyo sima ya mayai.
털이 없다.
Ambia sasa wewe mjinga kweli. Yaani mtoto mdogo akamwambia umesemaje? Wewe umesema utakuwa mama kuanzia sasa hivi. Ina maana huwezi kunitengenezea hiyo? Hiyo gule. Nimechoka na mambo yenu ya ajabu. Nimechoka kula makimbab. Akatoa vitu vilivyokuwa kwenye kijimfuko, Marlboro nyeusi hiyo. Dada ndo alichoandaa. Baba yuko wapi? Na kitu nataka kumwambia baba. Mpaka sasa wakumuona baba yao yuko wapi? Sasa huyo anakuja kumgongea baba. Anaonekana
아, 아빠 빨리 나오라고.
Baba toka nje basi. Baba mwenyewe anaonekana kuwa na mawazo kweli kweli, maana familia ndio hivyo. Unafanyaje? Umelala hapo? Anasema haya natoka, subiri natoka. Baba amechoka, watoto wana fujo, sasa hajui kitu cha kufanya.
자.
Anasema sawa, come on, come on. Alitoka kwenda kukaa na watoto wake kuwasikiliza kila mmoja maoni wanasemaje.
아빠 안 먹어?
Vipi baba, we hauli?
먹어요.
Mimi
아빠,
baba unatakiwa kwenda kuonana na mwalimu wangu. Kwa nini?
필리핀 어드밴티지 지금
Anasema nilivyokuwa Philippines nilipata advantage kwa sababu nilikuwa nasoma vizuri, lakini sasa hivi naona kama mambo yanaenda vibaya kidogo.
그게 면담.
Sasa natakiwa mimi kwenda kuonana naye kwa ajili gani?
아,
Anaambia lakini hii ndio International Middle School.
아, no.
Ah, sawa sawa, ni International Middle School eh?
자기소개서도 잘 써야 되고.
Sasa nitapewa barua ya recommendation kwa ajili ya kuletea.
아빠가
Ah, sawa basi. Nitajitahidi kufanya muda niweze kuja.
우리
Vipi kuhusiana na wewe nyie wakubwa?
별 문제 없는 거지?
Mambo yenu yanakwenda vizuri shuleni? Kunywa maji, kunywa maji.
둘째고 한 일이나 좀 제대로 좀 했으면.
Sasa mimi nafikiri kwamba tungepata mfanyakazi wa ndani kwanza.
아빠가 니들한테 할 말 있어.
Anasema mnaongea kuhusu nini? Na jambo nataka kuambia. Hegul anapata wakati gumu sana na mimi pia niko busy na project mpya. Anasema kuanzia leo mara inaonekana kuna mtu anagonga mlango. Basi kunaonekana kuna mgeni. Huyu mtoto ambaye anamuita Hegul akaja kumfungulia huyu mgeni. Mgeni mwenyewe alikuwa ni huyu mwanamama, yuko busy kweli. He? Baba ikabidi kuja, mtoto akamwogopa kabisa mtu huyu, maana anaonekana yuko busy. Anaambia samahani nikusaidie.
행복 속에서 겁니다.
Anaambia mimi ni housekeeper wako kuanzia leo. Ah, sawa sawa sawa. Yaani ni beki tatu kuanzia leo huyu. Labda niingie ndani. Ah, samahani.
전 좀 더 나이 드신
Nilifikiri kwamba ni mtu fulani mkubwa kweli, kumbe ni wewe. Yaani alifikiria ni mama au mbibi fulani.
애들이
Ah, basi sawa. Na watoto wengi sana. Haya sawa, karibu. Kamtolea viatu.
입니다.
Anaambia tayari ninavyo. Mimi ninavyo kwangu. Yeye hatumii vitu vya hapo mzee. Atoa viatu vyake vya kutembelea ndani. He, hao wote wanashangaa. Hego.